Ili mama mchungaji hata hela ili aweze kwenda kukaa.
Hata ya ahadi eti?
Si hatutaki ahadi yako. Turu katika jina la Yesu.
Kumbe huku ni roho.
Hiyo ni roho, hiyo ya deni. Haya.
Kumbe ahadi huku ni roho.
Sasa kidogo sema ni hela ile naweza kakae.
Jamani, nipeni pesa.
Kwa kweli ameomba na bado unakaa na umekuja kwa ajili yake. Hauna hata huruma, umekuja kukaa. Sawa. Haya, mpaka ifike 30. Hiyo ni 5,000.
Eng'or 25.
Bado 25.
Bado 25.
Bado 25.
Watu wamekalia vitu vyako umeleta na anaona unateseka wewe hataki ukakae.
Bado 23.
Waambie walete hiyo bukubuku mpaka ifike hiyo hela.
Bado 21.
Hesabuni chap chap.
Bado.
19 ndio bado.
Bado. Na alafu ukichelewa mamangu tutakupaka uchafu.
Tayiolo taa meeli.
Haya. Bado. Bado kabisa. Hii ni ngapi? Bado 10,000. Mwenye 10,000 cash ili ukakae. Au uendelee kuliwa na jua, pamoja na hayo umependeza, lakini uendelee kukaa tu hapa.
Ai.
Sasa si hao hapa wamekaa kwenye hizo vitu vyako, hata hakuna hata mwenye huruma na wewe. Wewe umejitahidi kwa upendo, umetengenezea kivuli, lakini wewe ukae.
Mama mchungaji mwenzake kaleta hela hii hapa. Sawa kabisa.
Bado 8,000.
Sawa.
Bado 8,000.
Sawa.
Waambie mmekalia vitu vyangu nimeleta mimi niliwe najua tu mnakalia vitu vyangu hamleti hata bukubuku.
Ereng'oi adanyita tinewueji.
Jamani, bado kidogo, malizieni.
Muoneeni huruma.
Wai. Ni mbaya ukikaa kwenye kiti ya mwenye nyumba alafu wewe yeye anasimama.
Entang'amu taa ake ntae.
Bado 5,000.
Hadi 5,000.
Tano, bado 5,000. 5,000 bado hii. 5,000.
Njoo nikiliyali.
Njoo haraka haraka.
Twende.
Usikae wakati mwenye ile pale elfu
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba anaitwa Hosiana. Mimi nakosea jina lake. Hosana. Hosiana. Hosiana ameshaingia kwenye ukumbi wetu huu. Basi nipunguzie hai. Haya. Sasa Hosiana, nisikilize kwa makini. Ile hela yetu tuliyokuwa tunachanga ambayo tulikuwa tunataka shilingi 100,000 ili Hosiana aweze kuingia ukumbini, tumepata shilingi 100,000 na shilingi 56,000. Pigie Yesu makofi.
Basi nawasalimu kwa jina la Bwana. Jina langu ni Mchungaji Petro Mwimo, natumika pale Nyori. Nawakaribisha watu wote. Naomba nisikilize kwa makini, amana naenda kusoma neno kwenye kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu huu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jamani, amina. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu huu. Nafikiri ulimwengu ni wanadamu, sio udongo wala sio wanyama, ni wanadamu. Mungu aliupenda wanadamu, ila kila amwaminie Kristo Yesu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jamani, Mungu atusaidie tujue hilo. Sio Bwana asifiwe tena. Mungu atusaidie ili tujue. Na ukisoma kwenye kitabu hiki ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza, anasema kwamba hapo mwanzo kulikuweko neno, na ile neno alikuweko kwa Mungu, na Mungu ni neno. Kwa hiyo jua neno ni Mungu, na ukisikiliza neno umemsikiliza Mungu. Bwana Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru, ninakutii, ninakuheshimu. Asante kwa sababu ya wanao wameamua Mungu wa rehema kukugeukia wewe. Mungu wangu na Baba yangu apate kuwa watumishi wanayokusemea katikati ya mataifa kupitia albamu hii. Naenda kuzindua Mungu wa mbingu na nchi. Baba yangu ipate kuwa albamu ambaye inayokutukuza wewe, sio ya kutukuza dunia hii tu, bali ya kutukuze wewe, ya kuinua wewe.
Yakuzalie matunda inayokufaa e Bwana, katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu. Ni familia ambaye wamekugeukia, umewatenga Mungu wa rehema pamoja na dunia hii. Mmewatenga akili zao, mmewatenga macho yao, mmewatenga vinywa vyao, kama Mungu wa neema ulivyonena katika kitabu cha Yeremia, Mungu wa neema mlango wa kwanza mstari wa 9. E Mungu wa mbingu na nchi, umenyosha mkono ukagusa vinywa vyao. E Mungu wa mbingu na nchi, akusifu wewe, aseme maneno yako ya uzima katika ulimwengu huu. E Bwana, kaskazini magharibi, wakutukuze wewe, wakuinue kupitia albamu hii, kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.
Na shilingi 56,000 cash. Hiyo ndio hela ambayo wakina Sironga na Eliruma wamechangisha ili Hosiana aweze kuingia ukumbini. Mpe tena Yesu makofi. Kwa hiyo Hosiana umekuja hapa kwa hela. Mimi MC mwenyeji siwezi kumleta mwimbaji ukumbini bure. Kwa hiyo ukichanganya na ile 30 ngapi? 35 na 3. Inaenda kama 200,000. Jamani, si tumpe Yesu makofi. Yaani hiyo ndio tunaanzia. Sasa naomba sasa wale ndugu zangu, wakati Hosiana anavuta pumzi kidogo, kwa sababu muda wetu umeenda, kwa hiyo tutakimbiza haraka haraka. MC mwenyeji nataka nifupishe hii sherehe. Hela itakuwa nyingi lakini sherehe inakuwa fupi. Kwa hiyo jiandae kusoma risala. Jiandae kusoma risala wakati
Amen. Pia karibuni Moshono. Pia niko pale Valeska, kanisa la Malango ya Yesu Kristo kwa Nabii Imani. Ni baba mzazi, mwana wa Nabii Imani, nami ndiye huyo mtoto wake, kama baba alivyo nabii na mtoto kadhalika. Pia ni mchungaji. Nimesoma ila sijivunie elimu, ila nakupenda, lakini anayekupenda.
piga makofi kwa Yesu, haleluya. Twende wewe. Hapo tunasubiri tu namba ya simu. Twende, twende. Wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Amina. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa uzima kwa siku ya leo. Si kwa uwezo wangu wala kwa nguvu zangu, ni kwa neema za Mungu. Kama na wewe kwa mahali hapa ni kwa neema ya Mungu. Hebu mpungie Mungu wako mikono. Asanteni sana. Kipekee kama mnasikia jina langu ni Hosiana, mchungaji Hosiana ndilo jina langu nalotumia. Mungu ameniita kwa namna mbili, ni mama mchungaji, bado mchungaji na bado natumika kwa ajili ya uimbaji. Namshukuru Mungu kwa kunipa vyote na nahitaji maombi yako kwa ajili ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nawashukuru sana watu wa Roksale kwa kusikia wito huu na kufika mahali hapa. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kukanyaga mahali hapa. Mungu wa mbinguni atakubariki kwa sababu umeacha shughuli zako ukaja mahali hapa. Kazi yako haitakuwa bure. Ndugu wageni rasmi, napenda kuambia karibuni sana. Mtu mliokuwa mnamtarajia ndio mimi hapa. Mimi kilio changu mbele zenu ni kwamba mnisapoti kwa ajili ya kuingia kwenye video. Ndio haja yangu kubwa. Na changamoto kubwa ninazo ndio zipo kama kawaida. Nahitaji uwezesho kwa sababu ninachoomba mbele zenu ni uwezesho wa kufikia lengo langu la kufanya kazi hii. Nataka niingie kwenye lengo la kwanza, kuingia kwenye video, na hatima yake nina malengo mazuri, kununua vyombo vya muziki na kufikia watoto yatima. Ndio lengo langu na kiu yangu na haja ya moyo wangu. Ndugu, mahali ulipo, fanya kitu kwa ajili ya Mungu, mkopeshe Mungu na Mungu huwa akopeshwe kwa ajili ya kazi hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina.
Mpe Yesu tena makofi. Nisaidie hiyo mic, saidie kuchukua mic. Yuko wapi Sironga? Tukiamua inawezekana kabisa. Alafu sisi tumeokoka eti eh? Wangapi wameokoka? Fanya hivi. Haleluya. Hapa tunao walokole tupu. Watu waliojaa imani. Sasa watu waliookoka hiyo hela sio kubwa, si ndio eh? Sasa kwa sababu risala hakuna na ameshasema kwa mdomo, nataka nisikucheleweshe. Nilishakwambia kwamba mimi siwezi kukuchelewesha, si ndio eh? Sasa kwa sababu leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua CD.
Ama.
Kumbuka Hana alivyoomba, Mungu Baba alitenda. Alimwomba Mungu ampe mwana, Mungu Baba alitenda. Alimpa mwana jina Samweli. Kumbuka Hana alivyoomba, Mungu Baba alitenda. Alimwomba Mungu ampe mwana, Mungu Baba alitenda. Alimpa mwana jina Samweli. Amini tu atatenda, amini tu atatenda, amini tu atatenda. Una mashaka na hofu nyingi, usiogope, Mungu yu nawe. Ombe Mungu atatenda. Una mashaka na hofu nyingi, usiogope, Mungu yu nawe. Ombe Mungu atatenda. Amini tu atatenda, amini tu atatenda, amini tu atatenda. Memwomba Mungu akupe mke, vumilia, atatenda. Memwomba Mungu akupe mume, vumilia, atatenda. Memwomba Mungu akupe kazi, vumilia, atatenda. Amini tu atatenda, amini tu atatenda, amini tu atatenda.
Kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niko hapa kuweza kumsupport pia. Mimi nina bahasha kwa sababu za kiusalama tuna sababu ya kutaja sana, si unajua? Kwa hiyo tutampatia bahasha yetu na yeye mwenyewe ataenda. Nafikiri pia kwa sababu ya malengo kuwa makubwa, ni vizuri kuweka malengo makubwa kwenye maisha, ili hata ukifeli usifeli sana. Ukiweka madogo ukifeli umefeli moja kwa moja. Kwa hiyo ni at least inatakiwa uwe na malengo ambayo ni makubwa, na Mungu wetu ni mkubwa kiasi hicho. Hatuna Mungu mdogo wa kufanya mipango midogo, hapana. Amesema twende ulimwenguni kote. Ni Mungu wa namna gani huyo? Anatuwezesha kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kama hutaki kunisupport mimi, flash zipo zinauzwa. Nafikiri utoe maelezo namna gani flash zinapatikana na kwa shilingi ngapi. Basi watu wanunue hata flash. Maana flash najua utaenda kuchangana na nyimbo zako nyingine unazopenda kumsikiliza mwimbaji wetu, lakini utajazia nyingine. Kushukuru wewe pamoja na familia yako na wote ambao wamekuja kwenye tukio hili kutoka mbali na karibu. Niseme sana, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Namshukuru Mungu mpaka sasa. Amen. Nawashukuru majirani, watu wa Loksale wamejaa kwenye hivi viti, hata wengine wamechangia. Tunawashukuru sana. Hata kufika kwako tunashukuru. Amen. Mungu awabariki sana kwa mwitiko wenu. Hata wale ambao tumewapa kadi wakafika na wamejibu, Mungu hawabariki. Mungu awabariki sana. Amen. Mungu awainue. Tumemwona Mungu mahali hapa. Amen. Na Nashukuru kwa sababu ya jambo ambalo limeenda vizuri na Bwana ameendelea kutubariki. Amen. Lakini kuna watu wametoa kwa njia ya M-Pesa, kuna wawili wameniwekea kwenye simu 25,000 mmoja, mwingine akaniwekea 15,000. Kwa hiyo bado tunawashukuru hawao. Lakini kuna rafiki wetu mmoja tutamsubiri, ametuahidi Jumatano atafanya kitu, tutamsubiri pia. Tulikuwa na mtumishi pale, mgeni rasmi, simtaji jina, ikishafika namtaja jina. Utanitafuta uje ujue kwamba ni nani na ametoa shilingi ngapi.
Bariki sana. Amina. Amina. Amen. Sasa kabla ya chakula, ngoja. Kabla ya chakula hii kuna nyingine hapa. Naomba mchukue. Naomba mtu achukue sasa. Naomba achukue isirudi, kwa sababu sisi tunazo zingine, unaweza kuchukua tu kwa 15,000, hata mwisho 10 unaweza kuchukua tu. Nani mwingine? Okay, mpeni yule baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa labda tuseme neno moja sisi watu tuliotoka kule. Amani tu. Haleluya. Yaani kuwa na amani tu. Pesa zipo, haipo, nini na nini, wala tugombani, tunapendana. Safi kabisa. Haleluya. Kwa hiyo siku nyingine mtu akifanya hivi, mpokeeni kwa amani. Wala mjaniharibu, lakini mimi ni mchungaji, lakini natoa somo pia. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu namtumikia kwa kweli ni tajiri sana. Asante.
Amen. Jamani, Mungu awabariki sana. Na mimi niseme tu kama MC. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu